Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Kutokea hapa ofisi ya makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii mtazamaji, katika taarifa hii tutakuwa tukiangazia mkataba unaosainiwa hii leo kati ya shirika la Reli Tanzania TRC na kampuni ya Sanshin Rolling Stock Technology kutoka kule nchini Korea ya Kusini. Mkataba ununuzi wa vifaa na mitambo ya ukarabati wa njia ya reli ya kisasa ya SGR. Jumla yake ni 26. Mkataba unasainiwa hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa shirika la Reli Tanzania TRC. Pamoja na wengineo, yuko hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, wawakilishi wa kampuni hii kutoka kule nchini Korea, lakini pia balozi wa Korea Kusini hapa nchini Tanzania, hali kadhalika mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro. Karibu sana mtazamaji.
Leo hii sasa tunazungumzia mitambo na mashine ya matengenezo ya njia, on track machines. Kwa hiyo kundi la sita la mashine na mitambo ya matengenezo ya njia ndio tunatarajia kusaini leo. Kwa hiyo mkataba huu ambao tutasaini leo utakuwa na mashine na mitambo tofauti, nitahitaji hapo baadaye, yenye thamani dola milioni 51. Utekelezaji wa mkataba huu ambao utahusisha utengenezaji, mafunzo, makubaliano na makabidhiano unatarajiwa kufanyika kwa miezi 12. Kwa utengenezaji wote huu unaweza kuona kwamba ni muda mfupi sana, miezi 12 itakuwa vyote vilikuwa vimeshakamilika. Na matengenezo yatafanyika Korea.
Mtazamaji, tukizungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC amefafanua kuhusiana na vifaa hivyo 26 ambavyo vitanunuliwa kupitia mkataba huu, na ameeleza namna ambavyo vitasaidia katika ukarabati mara baada ya uendeshaji wa reli hii ya kisasa ya SGR. Lakini pia ametaja miongoni mwa vifaa ambavyo vitanunuliwa kupitia mkataba huu.
Kwanza kuna kitu kinaitwa mobile flash butt welding plant. Kuna truck inspection vehicle, mashine ya ukaguzi wa njia. Mheshimiwa Mwenyekiti, vivyo tutakuwa na kitu kinaitwa ultrasound rail testing plant, mtambo wa kukagua mipasuko ya ndani ya reli ambao utakuwa unashirikiana na ule wa inspection. Kuna plane tamping machine, mashine ya kupigilia katika zile kokoto. Nafikiri kwa watu ambao wamekuja kwenye njia unaona kuna mashine kubwa ambayo inapita kwa ajili ya kupigilia. Kuna heavy duty motor trolley, viberenge vya uwezo mkubwa wa kubeba mizigo wakati wa matengenezo. Tuna viberenge vidogo vidogo, lakini tuna viberenge vile vikubwa, heavy duty ni. Kuna reli car, gari linalotumika wakati wa ukaguzi wa njia. Kuna bridge inspection motor car. Tutakuwa na madaraja mengi sana, lazima tuwe na special machine kwa ajili ya kufanya inspection hizo hayo madaraja yetu. Kuna weed killing truck motor car. Majani yatakuwa naota, kwa hiyo lazima tuwepo na namna ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashine ambayo ina spray kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majani hayaoti. Kuna firefighting road rail vehicle, mtambo wa kuzima moto sehemu mbalimbali za ikiwemo mahandaki. Lazima tujiandae, ni mambo ya safety, ajali zinaweza zikatokea. Hatutegemee hilo, lakini lazima tujiandae kwa hilo. Ni jambo la kawaida katika uendeshaji. Ni requirement za regulator kwamba lazima tujiandae kama linatokea jambo tuweze kama inatokea moto unawaka moto tuweze, sio tena kwamba si zima moto waje, sisi wenyewe ndio tutajitosheleza. Lengo la Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la ununuzi wa mashine na mitambo hii ni kuongeza ufanisi wa matengenezo ya njia na kupunguza kufanya matengenezo ya njia kwa kutumia watu. Mitambo hii itaipa uwezo TRC katika kutunza njia ya SGR.
Mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, tupate pia nafasi ya kumsikiliza mwakilishi wa kampuni ya Sanshin Rolling Stock Technology kutoka kule nchini Korea ya Kusini ambao alikuwa hapa kusaini mkataba huu na shirika la Reli Tanzania TRC.
South Korea developed a train about 100 years ago. And Korea developed the bullet train, speed train about 30 years ago, 35 years ago.
Korea ya Kusini imewekeza katika miundombinu hii kwa zaidi ya miaka 100 sasa, tukiendesha treni za kasi kwa zaidi ya miaka 30.
Korea is now number one in the world. And Dongjin RC is number one in making
Shirika letu la reli likiwa namba 1 sasa duniani, na kampuni hii iliyoko hapa leo Ni namba moja kwa utengenezaji wa vifaa na mitambo ya ukarabati wa njia.
moving track, moving track on the train is number one. Already Korea is involved in train 100 years ago in Korea is a backbone of development of national economy.
Usafirishaji kwa njia ya reli umekuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wa Korea Kusini kwa zaidi ya karne sasa.
Very important transportation tool, very important.
Ni njia muhimu sana ya usafirishaji.
The bullet train also that's very important.
Tanzania ikishakamilisha ujenzi wa SGR itaongoza eneo la Afrika Mashariki na uchumi wake utakuwa maradufu.
So once the Tanzania completed the project, Tanzania will lead East Africa, also the economic level will be above level 1, level 2, level 4 in Africa.
Baada ya kusaini mkataba huu, kinachobaki sasa ni utekelezaji, na cha muhimu katika hatua hiyo ni ushirikiano. Nikiwa kama balozi nina nafasi kubwa katika kulihakikisha hilo, na mipango ya baadaye ya kampuni hii ni kuwa na kiwanda hapa Tanzania kwa ajili ya utengenezaji wa vifaa kama hivi.
Today we signed the contract, and now we have to implement the contract. Implementing is not just business to make money, but like them assemble here.
Hongereni na asanteni sana.
So I hope that they will come soon. Thank you very much. Congratulations again.
Kama ambavyo nimekutaarifu awali mtazamaji, hafla hii pia ilihudhuriwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Professor John Kondoro, ambaye alieleza shukrani zake kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo zimewekezwa katika ujenzi wa reli ya kisasa SGR kupitia shirika la reli Tanzania TRC. Lakini pia ameeleza mabadiliko makubwa ya teknolojia ya uendeshaji wa reli ambayo yanafanyika kupitia mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Hali kadhalika ameweza kuwashukuru watumishi wa shirika la reli Tanzania TRC kwa kuwa sehemu ya mabadiliko haya. Lakini pia vile vile mwenyekiti wa bodi ametoa wito kwa kampuni hii kutoka Korea ya Kusini kukamilisha kazi hii kwa wakati ili kuweza kutoa nafasi ya operesheni za SGR kuanza mapema iwezekanavyo.
Lakini sasa kwa jinsi ambavyo tunabadilika, hatuwezi kubadilika kitu kimoja kwamba sasa reli inakwenda basi. Ina maana kwamba lazima haya yatakuwa ni mabadiliko ya mfumo mzima. Na katika mabadiliko ya mfumo mzima, hivi ni vitendea kazi ambavyo sasa vinaendana na reli mpya ya kisasa. Kwa sababu tumetoka kwenye reli ambayo unaweza kusema kwa Kiswahili kingine kwamba ni manual, sasa tunakwenda kwenye electric train. Kwa hiyo vyombo vyake pia lazima viwe viendane na falsafa hiyo. Kwa hiyo tunapenda sana kuishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imekubali na imeendelea kugharimia mabadiliko haya. Kwa hiyo niwashukuru watumishi wa TRC ambao pia wamekubali na wanasaidia kwamba tuendelee kubadilika ili kusudi tutembee kisasa zaidi. Kwa hiyo niwaombe tu Sunshin Rolling Stock Technology pia baada ya kusaini mkataba huu kwamba basi watembee katika mkataba huu, kwa maana kwamba katika ule muda ambao tunatarajia basi tuweze kupata vyombo hivi ili kusudi tuweze kwenda ndani ya muda.
Na mtazamaji, ujumbe wa Korea ya Kusini katika hafla hii uliongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Korea ya Kusini hapa nchini Tanzania, ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza mara baada ya zoezi hili la utiaji saini kukamilika, ambapo alitoa pongezi kwa hatua hii iliyofikiwa kati ya shirika la reli Tanzania TRC na kampuni ya SSRST kutoka kule nchini Korea ya Kusini. Lakini pia ameeleza ukongwe ama historia kubwa ya teknolojia ya reli kwa nchi ya Korea ya Kusini na namna ambavyo reli inachagiza maendeleo ya kiuchumi katika taifa hilo. Lakini pia ameongeza kuwa ni imani yake ya kwamba mara baada ya mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kukamilika, Tanzania itaongoza uchumi wa eneo hili la Afrika ya Mashariki.
First of all, I would like to express my all gratitude for my all the people, especially my ambassador here.
Kwanza, ninayo furaha kueleza shukrani zangu kwenu nyote.
This time is my first time of the contract for the supplying our rolling stock.
Hii ni mara yangu ya 4 sasa kuwa hapa nchini kwa ajili ya usambazaji wa vifaa vyetu.
So this one is very important for on behalf of the SGR contract for the SGR line maintenance machines.
Hatua hii ni muhimu sana kwa reli hii ya kisasa, hasa tukitambua uwezo mkubwa wa vifaa hivi tunavyotarajia kutengeneza kwa ufanisi wake katika ukarabati.
So this type 6 machine is going to be make your maintenance level is much higher.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, na ndio mwisho wa taarifa hii kuhusiana na mkataba ambao umesainiwa hii leo kati ya shirika la Reli Tanzania TRC na SSRST kutoka nchini Korea ya Kusini. Mkataba wa ununuzi wa mitambo na vifaa vya ukarabati wa njia ya reli ya SGR 26 kama ambavyo imezungumzwa hapo na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC akitaja mitambo tofauti tofauti ambayo itanunuliwa kupitia mkataba huu. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kwa heri kutoka makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC Dar es Salaam.